Na kuna mambo mengine Allah anakupa bila ya kuomba. Anasema kuna kijana mmoja alitembelewa mama yake na daktari nyumbani. Huyu mama alikuwa mgonjwa wa sukari. Daktari akampima pima, akampa madawa. Baada ya kuwa anataka kuondoka daktari, mama akamwambia usipate shida ya kuita taksi, mwanangu anayo gari, atakupeleka unakokwenda, yeye anakwenda njia hiyo hiyo. Daktari akasubiri, akamuona mtoto wa mama yule, akamchukua. Njiani daktari anasema wallahi nilijuta kupanda gari kwa sababu dereva mdomo wake na maneno anayoyazungumza naona haya mimi nayemsikiliza. Alikuwa kijana mbaya sana, mchafu wa maneno. Basi sikufika nilikokwenda, akamwambia nishafika, nishushe hapa. Akamwambia mama amesema unashuka pahala fulani. Akamwambia hapana, nishafika, ili tusiendelee mimi na yeye kuzungumza maneno ambayo hayana faida. Maneno mengine ndugu zangu, kioo kinapovunjika kinaacha athari. Zile athari zinaweza zikaleta athari kubwa sana, wanaopita njia pale wakajeruhiwa na hivi na hivi. Na maneno ni mfano huo, unalisema tu lakini linaweza likaacha athari, sio kujeruhi miguu, bali kujeruhi nyoyo za watu na akili zao. Daktari akasema nimefika, akashuka. Unajua ugonjwa wa sukari, Mungu atukinge nao, ni maradhi muzmina, yanaendelea yanaendelea. Mwaka ukapita, daktari yule kama ni family doctor kaja tena katika nyumba ile wakati mwaka umeshapita kumpima mama yule. Baada ya kumpima, utadhani inajirudia rudia. Mama akamwambia daktari, usipate tabu, yuko mwanangu atakupeleka, anayo gari, usiite taksi. Dokta akasema lo, ndo mwanao yule yule. Akasema mama, usiwe na wasiwasi, mimi nitakwenda. Sema la la, huwezi kufanya hivyo, mwanangu anakwenda huko. Mama akalazimisha, lazima mwanawe anichukue tena, mimi nikarecall mtoto ndo yule yule, maneno yatakuwa yale yale. Lakini haya, tawakkaltu ala Allah. Nasema kumuona mtoto amebadilika, uso wake umebadilika, mavazi yake yamebadilika, na alipoingia katika gari mpaka maneno pia yalikuwa yamebadilika. Akashangaa, akamuuliza kwani imekuwaje? Wewe ndo yule yule wa mwaka jana? Mwaka jana alikuwa anazungumzia habari ya disco, wanawake warembo, chuna chuna, mpira, hivi na hivi, mambo yasiyokuwa na maana. Leo nazungumza habari ya kusimamisha sala. Ushaenda umra dokta? Wahi kufanya hija? Wahi kutoka angalau siku tatu fi sabilillah, angalau ushasoma Qur'an? Kauliza ndo wewe yule yule au ni mtu mwingine? Kaambia ndo mimi, si ndugu yake, ndo mimi. Akauliza imekuwaje kisa chako? Sema naam, na siku nilibahatika kazini kwetu huko nikachaguliwa kama kiongozi wa makundi fulani. Sasa kulikuwa kuna kundi la watu wanakwenda zao Maka, mimi nikachaguliwa, sio hamu yangu kwenda umra wala sikuyapangia hayo mambo ya kwenda umra. Nikajikuta niko kundini, nikamwambia na huyu ndo atakuwa mushrifiani, guide wenu, guide atakayekuguidini katika safari nitakuwa huyu. Basi nikachukua safari ambayo sikuilalia, sikuamkia, nikafika mpaka Maka. Kufika pale watu wanafanya fanya ibada zao na mimi ndo nimo, wanafanya umra na mimi ndo nimo nafanya umra, watu wanafanya umra. Mungu amenizoa zoa tu bila hata ya kuomba. Anasema ilisadifu ile Alkaaba ina siku yake ya kufagiliwa na kuingia mule ndani mfalme Banu Abdiddari, wale waliokuwa na ufunguo wanafungua na muingiza, na hupata nafasi baadhi ya watu wakaingia ndani ya Alkaaba, akichaguliwa na Bani Shaiba, Bani Abdiddari wale. Anasema wakati inafagiliwa na kukoshwa Alkaaba, si tupo pale tumesimama. Walipoingia wale wakuu, walipotoka, nikakuta mtu ananivuta, ananiambia na wewe ingia, kapiga rakaa mbili huko ndani. Kaingia ndani ya Alkaaba nikasali rakaa mbili. Tokea nilipotoka katika Alkaaba ile, mimi nimetoka mtu mwingine. Huyu wala hajaomba, Mungu tu amempa. Ndio maana nikasema kuna vitu vingine wala uombi. Wangapi hapa wana struggle kutafuta tikiti ya hija hawapati? Hapa Dar es Salaam kuna kijana mmoja alinipigia simu, shekhe, nimepata tiketi ya kwenda hija, lakini huyo mwenye kunipa ananiambia nimpe 500,000 kwanza, nimpe, ni ya bure hiyo 500,000 inauzwa rushwa katika ibada ya hija, mpaka wanaitafuta kwa njia hizo watu wapati pia. Lakini mtu huyu kapata nafasi biduni masala, hajaomba.